Okay, karibu katika kipindi kingine sasa ambayo inahusika na kitabu cha Yona. Najua ni muda mrefu umepita na bado pirika ni nyingi, lakini nimepata siku ambayo ninaweza nikafanya kazi kidogo na mambo haya, kwa hiyo nitajaribu kurusha kipindi kimoja at least. Katika kipindi cha leo tutapitia muhtasari wa kitabu cha Yona. Kwa hiyo na kwa njia hiyo pia tunapata ujumbe wa kitabu kwa kifupi. Kama unakumbuka nilipofanya kipindi cha kwanza nilikushauri usome kitabu cha Yona, na kama umefanya hivyo, kipindi hiki itakukumbusha na itathibitisha yale ambayo unayajua tayari. Kama hujasoma kitabu, hapo utapata maelezo mapya labda, na hapo itakuwa ni utapata kujua ujumbe hata hivyo, lakini vizuri ni kama umeweza kuisoma kwanza, kusudi ujue ninaongelea nini. Basi tuanze, lakini hata kabla ya kuanza, kama huja subscribe kwa channel, ninakuomba ufanye hivyo. Pia onyesha kama unapenda video vyetu kwa kubonyeza ile like. Hiyo sio wengi wanayofanya, sijui ni utamaduni au ni nini, lakini bonyeza zile like, kwa sababu unapofanya hivyo, kama kila view inapata pia like, hiyo inasaidia sana channel kukua na video zinaweza zikatolewa au kuonyeshwa kwa watu wengi zaidi. Kwa hiyo hiyo ni kitu ambayo unaweza ukafanya kwa kusaidia kazi zetu ya Koinonia, na nitashukuru sana ukifanya hivyo. Pia comment zako pia inasaidia. Okay, kitabu hiyo ina sehemu mbili kuu, na inagawanyika katika sura ya kwanza na ya pili ni sehemu ya kwanza, halafu tatu na ya nne. Na tukipitia ile sehemu ya kwanza kwanza kwa haraka tu tunaweka tu vichwa vya habari, halafu tutapitia kila sehemu pia kidogo kwa kueleza inaongea nini. Unapata katika ile sehemu ya kwanza ambayo ni sura ya kwanza na ya pili. Kwanza Yona anaitwa, hiyo unaipata katika mstari wa kwanza na wa pili sura ya kwanza, na Yona anaitikia mstari wa 3 na 4. Halafu tunapata kupata habari za wapagani, kila mtu na Mungu wake, inasema heading yake hapo, wako katika bahari na kuna mambo inatokea pale, na watu sasa wanaanza kutafuta nguvu kutoka juu iweze kuwasaidia katika shida yao. Halafu kuna tendo cha nahodha au captain unaikuta katika sura ya mstari wa 6, bado tuko katika sura ya kwanza. Halafu tunapata mabaharia na Yona, na hii ni sehemu ndefu kidogo, ni mstari wa 7 hadi 15b. Halafu kuna mambo pale kidogo. Halafu kupona maafa unaipata katika mstari wa 15 hiyo, lakini mwishoni kabisa C. Mwitikia wa mabaharia mstari wa 16. Mungu anamwamuru samaki kumeza Yona. Hiyo ni katika mstari wa sura ya kwanza na mstari wa 17. Halafu tunapata sehemu mbili. Sehemu nyingine Mungu na Yona ni mstari wa pili, sasa inaanza sura ya pili, samahani. Sura ya pili na mstari wa kwanza hadi 10, halafu mwitikio wa Mungu ni 2 na 10. Halafu tunaingia katika sehemu ya pili ambayo ni sura ya 3 na 4. Neno la Mungu kwa Yona ni mistari miwili za mwanzo, 1 na 2. Mwitikio wa Yona ni kama vile inarudia ule mtiririko wa huku mwanzo. Ni mstari wa 3 na 4 mwanzo katika sura ya 3 ndiyo. Halafu mwitikio wa wapagani. Sasa hao sio yale mabaharia, bali sasa hao ni wale wapagani wa Ninawi, ni 3 na 5. Tendo la mfalme wa Ninawi 3:6 hadi 9. Wa Ninawi na Mungu 3 na 10. Maafa kuzuiliwa 3:10 c, yani mwisho wa mstari wa 10. Halafu mwitikio wa Yona tena 4:1, Mungu na Yona 4:2 na 3, na mwitikio wa Mungu 4:6 hadi 11. Halafu tumemaliza kitabu hivyo. Sasa tunapitia kila sehemu. Kwanza Yona ni sura ya kwanza na mstari wa kwanza na wa pili. Mungu anamwambia Yona kwamba anahitaji aende Ninawi kuwaeleza au kuwatahadharisha na hukumu ya Mungu kutokana na uovu wao. Kwa hiyo Mungu anamtuma Yona kwenda Ninawi na ujumbe kutoka kwa Mungu. Katika mstari wa 3 na 4 Kwanza inaonekana Yona anakubali kwa sababu anaanza safari kwenda Ninewi au anaanza safari. Lakini hana habari ya kwenda Ninewi, bali ameamua kumchenga Mungu na kujaribu kutoroka. Kwa hiyo ni kama vile anaitikia, kama vile amekubali wito wa Mungu, lakini kumbe ana mpango wake. Anatafuta usafiri kwenda Tarshishi, na inapopatikana ananunua tiketi na anapanda chombo. Kwa hiyo sasa yeye ameamua kwamba mimi huku siendi Ninewi, ninaenda sehemu nyingine. Kumkwepa Mungu si rahisi. Kwa hiyo Mungu anavumisha upepo na bahari inaanza kuchafuka vibaya sana. Kwa hiyo Yona anafikiri amemkimbia Mungu, amemkwepa Mungu, amemzidi Mungu janja. Lakini Mungu ana mamlaka juu ya kila kitu. Yeye analeta upepo mkali ambayo inachafua bahari. Meli iko tabani na inaonekana itavunjika kwa nguvu za mawimbi. Unaona, hiyo ni Mungu amefanya sasa. Ameleta hiyo kitu. Maana yeye bado hajaridhika na Yona kutoroka. Sasa mabaharia wanajaribu kutumia kila mbinu ya kuokoa meli na kujiokoa wenyewe. Hiyo ni kawaida. Unapokuwa kama umesafiri baharini na ukiwa katika chombo katikati ya bahari, kitu kikitokea unajikuta wewe mdogo sana. Huoni sehemu yote nchi kavu. Utatafuta kila mbinu ya kufanya. Wanaanza kutupa mizigo wanaobeba baharini kusudi wapunguze uzito wa meli. Kila mtu anamlilia Mungu wake wakitafuta nguvu na msaada popote pale. Unaona, kila mtu na dini yake sasa. Kila mtu anajaribu kutafuta njia ya kuweza kupata msaada kutoka kwa juu, kwa sababu bahari hawaiwezi. Inabidi watafute msaada. Yona mwenyewe amejibana chini ndani ya meli na amelala usingizi. Unaona, katika mstari wa 6, nahodha au captain amekosa kujua la kufanya, imebaki kuwahimiza watu waanze kuomba. Hata yeye sasa hajui afanye nini. Meli inaenda huku na huku kama inavyotaka, na yeye anatafuta njia kwa labda kama kuna Mungu mwenye uweza anaweza katusaidia. Kwa hiyo anawahimiza watu waanze kuomba kwa miungu yao. Anamfuatilia Yona pia kumwambia yeye pia ashiriki katika kazi hiyo ya kuomba. At least huenda yupo Mungu kati ya miungu yote ambayo wanaliliwa, labda yupo mmoja ambayo ana mamlaka juu ya bahari. Hiyo ndio wanatafuta kufanya. Sasa katika mstari wa 7 hadi 15 tunapata ni sehemu ndefu kidogo. Yona bila shaka anaomba, lakini hataki kuambia kwamba balaa iliyowapata inawezekana yeye ndiyo ameisababisha, kwa sababu hataki kumtii Mungu. Ila wanapiga kura kwa kujaribu kutafuta, na hiyo tunaikuta katika Agano la Kale mara nyingi. Watu walikuwa wanatumia kura kwa kujaribu kufuata, kumuuliza Mungu tuongoze katika hiyo kura, na wanapopiga hizo kura, kura inamwangukia au kundi fulani hadi mtu fulani. Hapo wanajua sasa Mungu amewaelekeza mpaka kwa mtu fulani. Hiyo tunaikuta katika kwa mfano kitabu cha Kutoka inatokea, na hata sehemu zingine inatokea. Kwa hiyo wanafanya hivyo, na katika hiyo kura, mwisho kura inamwangukia Yona, na yeye anakuwa anaanza kupatikana kama mwenye sababu ya hayo mambo ya kutokea. Sasa Yona anaanza kujieleza. Anasema kwamba pia wakimtupa baharini, bahari itatulia, kwa sababu yeye ndiyo sababu ya hiyo dhoruba au bahari kuchafuka. Hata hivyo mabaharia wanasita, hawataki kumwangamiza Yona. Inaonekana wanaheshimu uhai wa mtu. Hiyo ni kitu labda ambayo mimi kidogo hapa nimeshangaa, au labda hawamwamini, sijui. Lakini kama unaona hiyo chombo iko karibu kuharibika, na Yona anasema sababu ni mimi, mkinitupa baharini mtasalimika. Wao bado wanasita, hawataki kumuua mtu hivi hivi hovyo hovyo. Hiyo ni maadili mazuri. Hiyo ni tabia nzuri ya kiubinadamu ambayo hata leo mara nyingi tunaukosa tukiangalia ulimwengu ulivyo. Lakini baada ya kujaribu mbinu zote wanazozijua bila kufanyikiwa, wanamlilia Mungu. Sasa ni Mungu wa Yona wanamlilia, Mungu wa Biblia. Wakisema asiwahesabie kosa kwa kujaribu kuokoa wengi kwa njia ya kumtupa mtu mmoja baharini. Maana wanajua wakimtupa baharini huyu jamaa ameenda, amekufa. Hakuna uwezekano yeye kusalimika wakimtupa baharini, kwa sababu hakuna nchi kavu karibu, hakuna sehemu pa kukwepa, tuseme atakufa. Lakini hawataki kupata ile hatia ya kuwa wamemuua mtu. Kwa hiyo wanasema, Mungu, tunafanya hivyo kwa sababu hii. Wanasema usituhesabie hiyo kitu. Hao watu kwa kweli wanahesabika kuwa ni wapagani, ni watu ambao hawamjui Mungu wa Israeli, lakini bado inaonekana wana tabia ambayo ni nzuri. Kwa hiyo katika mwisho wa mstari wa 15 sura ya kwanza, wanamtupa baharini na mara bahari inatulia, wamesalimika. Katika mstari wa 16 mabaharia wanapoona kwamba Mungu wa kweli ni Mungu wa Yona na kwamba anaweza kuwaokoa, wanaanza kumkubali, wanatoa sadaka kwake na wanatoa ahadi kwake. Hiyo ni kitu cha kawaida, ni response ya kawaida wakati unapoona kwamba Mungu wa kweli ni Mungu wa kweli. Kwa hiyo tunamkubali na tunaanza kuanza kutoa sadaka. Hiyo ilikuwa ni tabia ya kawaida, kutoa sadaka mbalimbali. Sisi pia bado tuna tabia ya kutoa sadaka kanisani, lakini hapo ilikuwa ni kama vile wanamtolea Mungu kwa sababu wanamheshimu. Na ingawa hata sisi kimsingi ni hiyo, lakini mara nyingi tunatoa sadaka kwa ajili ya huduma zetu na uendeshaji wa kanisa. Kwa hiyo si kila mara tunafikiria kwamba tunamtolea Mungu, ni kama vile tunatolea kanisa, lakini kiukweli ni kwamba tunamtolea Mungu. Halafu kuna sehemu ndefu ni 1:17 hadi 2:10 ambayo inaendelea hapa. Mungu anamwambia samaki ameze Yona, anakaa ndani ya tumbo la huyo samaki kwa siku 3. Na hiyo ni kitu ambayo inatushangaza tunapoisoma na tunaona ajabu kwamba hiyo inawezekana kwanza mtu kuweza kukaa ndani ya samaki. Lakini zamani niliona story moja ya mvuvi moja ambayo wakati walipomkamata samaki fulani wakamkuta mtu ndani ya huyu samaki na alikuwa hai na alikuwa amekaa mle ndani sijui kwa muda gani. Lakini hiyo reference kwa kweli ni story nimesikia, nimesoma kwenye nafikiri gazeti, kitu kama hiyo, ni zamani. Kwa hiyo hiyo story sinayo, lakini nakumbuka kwa wakati ule ilikuwa ni kama thibitisho ya kwamba story ya Yona pia inawezekana ikawa ni sawa, lakini kwa vile sina reference basi utaifikiria tu kama kitu ambayo nimeelezea. Sasa ujanja wa Yona umemwishia. Ameelewa kwamba hakuna ya kumkwepa Mungu na anaanza kumwomba Mungu akiwa anakiri kosa na pia kukiri ukuu wa Mungu. Yuko ndani ya samaki, hana ujanja. Anaona hapo sasa sijui nifanye nini, nimeenda na maji tuseme, inabidi sasa nifikirie nifanye nini. Anaanza kumwomba Mungu, anakubali kwamba amefanya kosa na anamwachia Mungu sasa madaraka juu ya maisha yake. Baada ya toba ya Yona, Mungu akamwamuru yule samaki amteme Yona kwenye nchi kavu. Yona amepona. Tunapoingia sasa kwenye sura ya 3 na mstari wa kwanza na wa pili. Kwa mara ya pili Mungu sasa anampa Yona jukumu la kwenda kwa watu wa Ninawi. Safari hii Yona, ni mstari wa 3 na 4 sura ya 3, anatii wito wa Mungu na anasafiri kwenda Ninawi. Ni mji mkubwa sana, na anapofika ndani ya mji anaanza kutangaza hukumu ya Mungu. Baada ya siku 40 tu na mji huu wa Ninawi utaangamiza. Bado wana siku 40 ya kubadili mwenendo wao, kutubu, kurejea na kufanya mambo yawe sawa tena. Siku 40 ni muda mfupi kwa watu ambayo tuseme wameenda mbali katika ubaya.
Mwitikio wa watu wa Ninawi ni mzuri, wakaamini, wakafanya toba. Hiyo tunapata katika mstari wa 5 sura ya 3. Halafu 6 hadi 9, mfalme alipopata habari ya athari inayokaribia, naye pia alichukua hatua. Aliamuru kila kiumbe hai ndani ya mji ishiriki toba kamili. Huenda Mungu akiona kwamba wamenyenyekea ataacha kutekeleza hukumu yake. Anawaambia kwamba badiliko lazima ifanyike kwa watu wote, badiliko la kweli, sio ya mchezo, sio toba ya shingo upande. Wakati tuseme, unajua kuna watu wanakubali wakati wako hivi, hawana ujanja wa kwenda popote pale. Hapo watakubali, oh, nilifanya kosa. Lakini hapo wanasema lazima iwe ni toba ya kweli, na hiyo toba ya kweli ni ngumu kuliko ile toba ya juu juu tu. Mungu sasa katika mstari wa 10 sura ya 3, Mungu alipoona kwamba kweli wamebadilisha mwendo wao na kwamba toba yao ilikuwa wa kweli, alibadili nia yake. Hukumu ile ambayo alikuwa amesema kwamba itakuja, anaisimamisha. Halafu mwisho wa mstari wa 10 sura ya 3, hukumu haikuwapata. Mungu akaacha kutekeleza aliyokuwa amekusudia. Wamepona kwa sababu ya toba yao. 4 na 1, Yona kuona kwamba ujumbe alioleta hakutekelezwa ikamkera vibaya. Unaona binadamu huyu. Sasa Yona amekuja amesema mtaangamia jamani, mna siku 40. Sasa wakati wao wanatubu na wanapona, anasema si nitaonekana kama vile mimi ni muongo. Anaanza kuchukia, inamkera, anaona hiyo sio vizuri. Katika sura ya 4 mstari wa 2 na 3, Yona anaanza kunungunika kwa Mungu kwa sababu amewahurumia hao watu. Amkasirikia kwa sababu yeye ni mwepesi wa kusamehe na kuhurumia watu. Yona sasa hafurahii neema ya Mungu hapa. Anaona bora waangamie hawa watu wahuni. Amechukia kiasi kwamba anaona hana hata sababu ya kuishi. Anamwambia Mungu bora aondoe uhai wake. Tunaweza tukashangaa kuona mtu akachukia wakati Mungu anaonyesha neema. Lakini tukifikiria kuna wakati hata sisi hizo hisia ni kama vile tunazo, ingawa labda sio kali kama ya Yona hapo. Lakini fikiria wewe mwenyewe kama haijawahi kutokea kwako kwamba ulikuwa unamwambia mtu au umeongea juu ya hali fulani na ni mbaya kweli, halafu ile hali inabadilika na inakuwa nzuri. Na kwa sababu tunapoongea juu ya hali fulani ambayo ni mbaya kweli, hata sisi wenyewe ni kama vile tunaanza kuichukia au kuikasirikia. Na kama ni watu, ni kama vile tunaanza kuhisi ubaya kwao. Wao wanapobadilika sasa, hata sisi tunahitaji kubadilika katika zile hisia zetu. Yona alishindwa kufanya hivyo. Kwanza Mungu anamwambia, unadhani una sababu ya kukasirika? Unadhani ndio vizuri kuwa na hisia hizo? Na hiyo ni katika 4 na 5, sura ya 4 mstari wa 4 na 5. Yona naye bado amenuna na anatoka mjini, anajikalia kwa mbali chini ya kibanda ambayo amekijenga sasa. Na kumbuka kwamba eneo hizi ni kama ni maeneo ya kijangwa jangwa hivi. Kwa hiyo kuna jua kali, amejenga kibanda, anajibana pale, ananuna, amechukia, ameona kwamba Mungu bora angekuwa amewaangamiza moja kwa moja kwa sababu hao sijui. Unaona? Labda anahisi kwamba amepitia tabu nyingi kwa ajili yao, kwa hiyo bora waipate. Katika Yona 4 na mstari wa 6 hadi 11, Mungu akafanya mimea wote na kukua kwa haraka kiasi kwamba Yona akapata kivuli kizuri pale alipokuwa amekaa. Bila shaka tunafahamu kwamba ukikaa chini ya mti ambaye una majani mengi, inaleta kivuli kizuri kuliko kama umejitengenezea kibanda tu cha haraka haraka. Kwa hiyo Yona anapata kivuli kizuri. Yona sasa anaanza kufurahia hiyo faida ya kivuli, anaanza kujisikia afadhali kidogo. Kesho yake Mungu anafanya ile mimea ikauke. Na isitoshe analeta jua kali na upepo wa kuleta hali ngumu kwa Yona. Yona tena anaanza kulalamika.
Anamwambia Mungu heri afe tu. Tunaweza tukacheka, lakini tukianza kutafakari jinsi tulivyo sisi wenyewe, mambo yakiwa mazuri huwa tunafurahi, huwa tunajisikia. Tunapopata shida, hata kama ile faida ilikuwa kama vile bahati, hatukuistahili, hatukuifanyia kazi, tulipewa tu, halafu inapoondoka ni kama bado ni kama vile tunanungunika. At least mimi mara nyingi ni hivyo. Anapoulizwa na Mungu kama ana haki ya kukasirikia, anasema ndiyo anayo eti. Mungu anamkumbusha Yona kwamba mmea uliota, kwa sababu Mungu alimhurumia, alitoa neema yake, akaotesha mmea, akapata kivuli, akapata nafuu na jua na ile hali ya joto. Alipoikausha mmea, Mungu alifanya hivyo kwa sababu alitaka kumfundisha Yona au kuonyesha kitu kwa Yona ambaye Yona labda alikuwa hajaelewa, hajaiona. Tabia kama hizo za Yona ambayo tunaikuta katika sehemu hiyo, mara nyingi sisi wenyewe tunaweza tukadhani kwamba hatuna, lakini tukaanza kutafakari vizuri, kumbe zipo. Na hapa Mungu anataka kumuonyesha Yona jinsi mawazo yake yanavyokwenda vibaya, kwa sababu ananungunikia na kuchukia wakati kivuli kimeondoka, wakati hakufanyia chochote kile, na amepata shida sasa. Lakini hajali watu wengi waangamie. Anajali ile kivuli, ile shida ndogo yeye ambayo amepata, kule kuumia kidogo yeye amepata. Wakati Mungu alisema nitaangamiza mji mzima, hiyo kwake sio kitu. Na hiyo ni kitu ambayo tunaweza tukafikiria. Tatizo ya watu wengine walioko mbali au ambayo hawana uhusiano wa karibu na sisi, labda mara nyingi haituumizi, hatuoni shida. Lakini tunapopata kitu kidogo, homa kidogo inapotopata, oh, tunamlilia Mungu, oh, tunapata shida sana. Lakini watu wengine wanapouawa au wanapopata shida za vita na mambo mengine, wako huku. Hiyo ni kitu ambayo nafikiri ni fundisho moja ambayo tunaweza tukaipata hapa. Mungu anamwambia kuhurumia watu na wanyama wa Ninewi ilikuwa jambo la muhimu sana kuliko jambo ndogo ya kivuli. Unaona, anasema kwamba lazima Yona afikirie picha kuu, aweze kuona kwamba hiyo ni kitu kikubwa zaidi. Watu maelfu na maelfu labda ambayo waliishi katika Ninawi, uhai wao na kuwasamehe wao kuweza kuendelea kuishi na kupata maisha mazuri ni muhimu kuliko yeye kivuli cha masaa machache. Unaona, aliweza kumkemea Yona kwa kutokujali watu ambaye tunaambiwa kwamba walikuwepo 120,000 walioishi katika mji huo. Hiyo Yona anaona si tatizo kama wanaangamia, lakini anapopata shida yeye kidogo, moja kwa moja anaanza kupata shida, anaanza kunungunika, anajaribu kumfundisha Yona, lazima ufikirie hali ya ukweli, picha ya ukweli uliopo. Basi hapo hiyo ni kupitia kitabu kwa kifupi, na bila shaka Yona alijifunza pale, aliweza kuelewa, lakini kitabu yetu inaishia hapo. Tunapoendelea, nitaangalia sehemu chache katika kitabu ambayo imenivutia zaidi. Hiyo nitafanya, halafu ikiwezekana na nitajaribu kuangalia uhusiano wa kitabu hiki na ishara za Masihi. Maana hiyo pia kuna connection ambayo wataalam wa Biblia wanasema hapa tunaweza tukapata baadhi ya connections kwa maisha ya Yesu au kwa Masihi ambayo kuna kwa sababu tuseme hivi, katika Agano la Kale kuna mambo mengi yanatuelekeza kwa kuelewa kazi ya Masihi na jinsi atakavyokuwa na jinsi itakavyokuwa naye, na hiyo ni mojawapo. Kwa hiyo hapo tutaweza kuiangalia hiyo pia kidogo. Itakapotoka sijui vizuri, kwa sababu kama nilivyosema sasa hivi mambo ya kazi na nini inanipa shida kidogo. Kuna mambo mengi ambayo yananikabiri, lakini nadhani Itakuwa baada, itakuwa ni mwaka kesho nadhani, nisitoe ahadi kabla ya hapo. Kwa hiyo kama umefika mpaka mwisho, Mungu akubariki sana, na bila shaka tutaonana tunapoendelea na somo hili ya Yona. Asanteni.